Bosi wa Yanga anasema kwamba siwezi kuridhika na kila kitu, lakini nafurahi kuona timu inashinda kwa sasa. Siwezi kuridhika na kila kitu, lakini nafurahi kuona timu inashinda kwa sasa. Kwa nini ama imekuwaje? Ameweza kuweza kuzungumza hivyo. Basi mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na mengine mengi zaidi ambayo pia yameweza kuweza kuzungumzwa ama mengine ambayo pia yanaendelea kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, mabingwa wa kihistoria kama ambavyo wenyewe hujiita hivyo. Kituo kinachofuata wanaenda kucheza dhidi yao na Mtibwa Sugar, na mchezo utapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9, na watakuwa wamekamilisha mwezi wa 9 kwenye michezo ambayo watakuwa wameicheza ama ratiba ya mwezi wa 9. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nikwambie kwamba uko sehemu sahihi sana ya kuweza kufahamu na kuweza kupatiwa taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo. Tiketi yako ni kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo, lakini pia unaendelea kubakia hapa hapa Voice Kitaa TV kwa sababu bado ziko taarifa nyingi tu ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha. Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram pia unaweza kutufollow huko na ukaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates ambazo zinaendelea kuweza kujitokeza. Realboy Evan REALBOY EVA Eva Kiswahili, unaweza kunifollow kwenye Instagram au kunimention pia kwenye Twitter. Habari ni gani? Basi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza yale ambayo yanaendelea. Yanga imeendelea kuwa na mwenendo mzuri mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambako kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza mpaka hivi sasa wamefanikiwa kuweza kuvuna alama 7, na mchezo unaofuata wanaenda kuweza kucheza dhidi yao na Mtibwa Sugar utakuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9. Kocha Zlatko Krmpotić amekiongoza kikosi hicho kwa michezo yote hiyo ama kwa michezo mitatu ambayo Yanga ameshakwisha kuweza kuicheza mpaka hivi sasa na kuweza kuambulia alama ambazo amezikusanya, licha ya kwamba kikosi hicho bado hakijapata muunganiko mzuri ama bado wachezaji hawajaanza kuelewana vizuri, na hiyo imetokana kwa sababu ya kikosi hicho kutokuwa na muda wa kuweza kujiandaa vizuri, na hiyo ni kwa sababu ya changamoto ambayo ilikuwepo ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo timu nyingi hazikuweza kuweza kupata muda wa kuweza kujiandaa, na hapo hapo dirisha la usajili lilikuwa likiendelea. Kwa hiyo nyota wengi pia wa kikosi cha Yanga ni wapya, hivyo bado kuna hitajika muda zaidi kuendelea kuweza kutengeneza muunganiko ama wachezaji hao kuanza kuelewana na kujua kitu gani ambacho anatakiwa kuweza kukifanya. Bosi wa Yanga anamzungumzia kocha Zlatko, amewashusha pressure mashabiki wa timu yake akiwaambia kwamba mabao yatakuja, kwani kilicho muhimu kwake kwanza ni kuvuna alama tatu muhimu ili kuweza kupata hali ya wachezaji kujiamini zaidi ama wachezaji kuweza kuongeza kujiamini kila ambapo wanakuwa wanacheza ama kila ambapo Yanga inacheza. Kwenye michezo mitatu ambayo wamecheza, Yanga wamefanikiwa kuweza kushinda michezo miwili, mchezo wao dhidi ya Mbeya City, lakini pia wamepata matokeo dhidi yao na Kagera Sugar. Kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, Lamine Moro ndiye ambaye aliweza kuivusha Yanga na kuipa alama tatu muhimu, ama ndiye ambaye aliweza kuivusha Yanga katika mchezo huo. Kocha Zlatko anasema kwamba bado anataka kuona kikosi chake kinatumia zaidi nafasi wanazozitengeneza uwanjani, lakini timu inaposhinda ni hatua muhimu kwa kuwa sio rahisi kuweza kupata matokeo kwenye mchezo ama timu ambapo inakuwa inacheza. Zlatko amenukuliwa na kusema hivi: siwezi kuridhika na kila kitu, lakini nafurahi kuona timu inashinda kwa sasa tukiwa nyumbani na hata tukiwa ugenini. Sio rahisi, lakini narudia hapa, bado tunatengeneza timu. Mambo mazuri hayawezi kuja kwa haraka sana. Mambo mazuri hayawezi kuja haraka na bado tunatengeneza timu. Hiyo ndiyo kauli ya kocha Zlatko, lakini si kauli ya kocha peke yake, bali hata viongozi mbalimbali wa Yanga wamekuwa wakisisitiza na kuwataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa tulivu, lakini pia kuwa wavumilivu kwa kipindi hiki kwenye michezo ambayo inaendelea ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa sababu bado timu ndo inatengenezwa na mwalimu pia bado anaangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kupata wachezaji ambao watakuwa chaguo la kwanza, kwa sababu hata ukitazama kwenye michezo ambayo Yanga wameicheza, licha ya kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini bado kocha anapambana na nani aanze, lakini pia nani asianze. Bado hajapata ile cream ya wachezaji 11 kwamba hawa ndio ambao wataanza kwenye kila mchezo, lakini kama kutahitaji kuongezea baadaye, basi atatumia wachezaji ambao wanakuwa ni wa akiba. Kwa hiyo hilo ni swala lingine pia ambalo linaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Yote kwa yote ni kuweza kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na malengo ambayo Yanga wamejiwekea kwa msimu huu ama wameyaweka kwa msimu huu ni kuweza kuhakikisha wanautwaa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021. Kwa hiyo bado mpango wao uko pale pale, lakini pia juhudi na jitihada ambazo wanaendelea kuweza kuzifanya. Mchezo wa 4 huo wanaenda kucheza siku ya Jumapili, na baada ya hapo mwezi wa 10 wataufungua kwa kucheza mchezo wao dhidi yao na Polisi Tanzania, ambapo Polisi watasafiri kuja hapa jijini Dar es Salaam. Big up sana kwa Patrick Dominic kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Jacques Joseph, big up pia kwa Rashid Bahati, lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Rafael Ntevi, anasema nikiwa kama mwana Yanga, kwa nini Faridi Musa hapati nafasi katika kikosi cha kwanza? Rafael Ntevi, inawezekana ndio hilo kwamba bado kocha anajaribu kila mchezaji na kuweza kuona kwamba ni nani ambaye atamfaa. Tuwe na subira, pengine tutamshuhudia Faridi Musa akijumuishwa katika kile kikosi cha kocha Zlatko cha kwanza ama cha kuwa kwenye wachezaji 11 wa kwanza. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Petro Mwalongo na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.